Moja kati ya story ambayo iko very touched na kiukweli mimi kama mimi imeniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Story na muhusu baba ambaye amefiwa na mtoto wake mdogo. Mke wake alikuwa mjamzito, bahati mbaya akatokea hospitali, mkewe mtoto akafa. Huyu baba anafanya kazi kwenye supermarket fulani hapa Dar es Salaam. Hii ni story ya kweli kabisa ambayo iko very touched, nikatamani kushare na wewe. Anafanya kazi kwenye supermarket fulani hapa Dar es Salaam kama mlinzi. Siku kadhaa akawa hajatokea kazini kama siku mbili, na manager pale akawa anaongea kwamba ni kwa nini hajafika na nini, akawa anatafutwa. Siku ya tatu akawa amekwenda kazini, ilikuwa ni kama asubuhi mapema sana, which yeye analinda usiku. Akaja kuambiwa, meneja alivyomwona jamaa amefika kazini, akawa hataki kuongea naye chochote, hakutaka hata kumsikiliza. Akamwambia una siku tatu hujafika kazini, kwa hiyo ondoka. Jamaa akawa anamuomba pale msamaha, kumpigia magoti, kumwomba radhi na nini, amsikilize, lakini meneja hakuwa amesikiliza chochote. Akawa amemfukuza yule jamaa. Yule jamaa akawa ameondoka, misili kama hayuko sawa, ni kama mtu ambaye anaongea peke yake njiani. Situation was very hard. Unaweza ukanielewa nikiwa nakwambia mtu anaongea peke yake njiani, is how huyo mtu ana feel. Wakati amerudi nyumbani, simu ilipigwa kwa meneja na bosi wa yule supermarket. Akawa amemwambia meneja kwamba kuanzia leo wewe sio meneja na nimekufuta kazi. Kosa lako ni kuto kumsikiliza yule jamaa. Sasa nataka nikwambie ni kwa nini bosi alifanya vile. Jamaa kumbe, siku mbili kutokuonekana, mke wake alikuwa na ujauzito na ilikuwa imefika hali ya kujifungua. Huyu jamaa ni kapuku sana, ni maskini, ni maskini. Wakati anapambana ili mke wake awe sawa, alipelekwa hospitali. Unajua wanawake wanajua kwamba ile unasikia uchungu lakini huwezi kujifungua, labda mtoto bado, kila ukipush bado na nini. Na kilo za mtoto zilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwanamke anajaribu kujifungua, kwenye kuhangaika hapa na pale, hawakufanikiwa. Kwa hiyo mtoto alifariki, na ilikuwa ni mtoto wake wa kwanza jamaa. Kwa hiyo zile siku mbili hakuonekana. Siku ya tatu asubuhi hakuwa amekuja kuripoti kazini, alikuwa amekuja kutoa taarifa kwamba nimepata shida fulani, ninaomba nisapotiwe aidha kwenye ofisi kama ofisi mnisupport pesa nikafanye mazishi ya mtoto wangu, kwa sababu ni mlinzi tu pale supermarket, hana chochote. Lakini hakupata nafasi ya kusikilizwa. Manager akamfukuza na kumwambia kwamba umefukuzwa kazi, you're fired na nini. Na ndio maana jamaa akawa anatembea peke yake akiwa anaongea peke yake barabarani. You can understand the situation ambayo mtu anakutana nayo. Amefiwa na mtoto wake, ilikuwa ni mtoto wa kwanza, hana pesa, maskini, anakwenda ofisini asubuhi kuomba msaada hata wa namna wamchangie aweze hata kumpeleka mtoto wake kwenda kumuhifadhi, kumzika. Hiyo pesa hana hata ya sanda. Anaamini akienda ofisini ndio sehemu pekee ya faraja. Amewaacha nyumbani watu wakilia, wanamtafuta baba mwenye mtoto yuko wapi. Yeye amedamka kwenda ofisini kama ndio sehemu ya faraja, labda anaweza akapata, akiwaelezea wafanyakazi wenzake, akimwelezea manager, anaweza akapata na huruma, lakini imekuwa tofauti. Amefukuzwa na kazi, na huyu mtu mtoto wake pia amefariki. Anatembea akiwa anaongea peke yake barabarani. Wakati anafika nyumbani, njiani, mtaa ambao anakaa ndio mtaa ambao madam mwenye ile supermarket anakaa. Kwa hiyo alimuona na kwa sababu madam anajua situation nzima, akawa ameenda pale nyumbani kwa jamaa kumpa pole na kumwambia nitaambia ofisi ikuchangie, lakini na mimi nina kiasi hichi nakupa kwa ajili ya kumhifadhi mtoto wako. Jamaa akamwambia madam kwamba nimefukuzwa ofisini na manager, Kwa sababu sikuripoti siku mbili kazini, mke wangu alikuwa kwenye hali ya hatari, lakini leo nimeamkia ofisini kwa ajili ya kuona hata wafanyakazi wenzangu wanaweza wakanisupport kwenye hichi, hata kumhifadhi mwanangu, hata kununua sanda basi. Lakini manager hakutaka kunisikiliza na akanifukuza. Na hiyo ndio sababu ya manager kupigiwa simu. Kama mwanzo nilikwambia, alipigiwa simu manager na akafukuzwa. Hii imetufundisha kitu gani? Ama hii inatufundisha kitu gani? Unapokuwa umepata riski ama umepata nafasi sehemu, usiwadharau wale ambao wako chini. Usiwadharau wale ambao wako nafasi ya chini, kwa sababu sisi wote ni binadamu. You never know what is gonna happen tomorrow. Inawezekana leo wewe uko ngazi ya juu, kesho mwenzako akakuzidi spidi akawa ngazi ya juu. So kama unapata nafasi, usimnyanyase mtu, usimsukume sukume mtu, usimpe maneno ambayo unajua atamuumiza. Unapomfukuza maskini mmoja, kuna watu zaidi ya 10 ambao wamelala njaa. Tazama huyu ambaye ameenda kwa kazini kuripoti ili asaidiwe kwenda kumhifadhi mwanaye, hata sanda asaidiwe kumhifadhi mwanaye, amefukuzwa kazi, nyumbani maisha magumu, hana pesa, mtoto wake amefariki, inabidi amnunulie sanda akamhifadhi. Sehemu ya kwenda kumfariji ndio sehemu ambayo kufukuzwa kazi. Unadhani unaweza ukaona umetufanya sifa kazini, lakini umeumiza zaidi ya watu 10. Wewe unadhani kawaida tu unaweza ukapata? Mwenyezi Mungu anaweza akakupa. Kizazi chako kinaweza kikabarikiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine tujifunze katika maisha ya kawaida. Mimi na wewe ndio tumejua historia ya jamaa nyuma, nini kimetokea. Lakini kama tusingejua angefukuzwa, tungechukulia amefukuzwa tu muuni kama uni wengine. Mara nyingi nikwambie tu, vijana wengi ambao wanafanya kazi, nadhani hata nusu ya mishahara yao hawali. Nusu ile ya mishahara yao hawali. Nusu ile ya mishahara. Unakuta mtu analipwa labda 300,000, pesa ambayo mtu anatumia kihaki kabisa unakuta 50,000 tu. Lakini 250,000 yote inaisha kwenye matatizo. Mama anaitaka, mjomba anaitaka, mke anaitaka, kitu gani kinataka, mwenye nyumba anaitaka. Unapomwona mtu anapambana, usiseme kwa nini abadiliki miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Kwa nini hakui miaka yote, miaka nenda miaka rudi? Anapata pesa anapeleka wapi kwenye starehe? Hakuna mtu anayefanya starehe. So hiyo history imetufundisha kwamba we have to understand sometimes life inatufundisha vitu vingi. Usimnyanyase mtu kama anapata nafasi. Usimpush down kama una uwezo wa kumnyanyua. Usimwangushe kama kuna sehemu inabidi umvute, kwa sababu no one is known what happened tomorrow. Sisi wote tunapata nafasi kwa sababu tu baraka za Mwenyezi Mungu. So we have to understand kama kuna namna kumsaidia mtu, just msaidie. Meneja akafukuzwa kazi na laana juu. Life is hard, my brother. Watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanateseka. Maji, watu wanateseka. Nimeshuhudia hiyo story. Life is very hard. Yani fukuzwa mtu kazi, kimuona mtu anaongea peke yake barabarani, usicheke, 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 usicheke kabisa. Hebu kata.
Nilikuwa nimeweka hela au mimi ndo sielewi?
Hivi uliweka hela? Sijui